Mtoto wako anakuhitaji. Wangu anihitaji. Msichana, mtoto wangu anihitaji.
Anakuhitaji.
Usinitajie mtoto hapa. Usijaribu kunitajia mtoto hapa. Ukinitajia mtoto nakumbuka wangu mwenye sijui mlimpoteza mkampeleka wapi. Usinitajie kabisa. Nitajie vitu venye siku, tuambie ni lini unatupeleka.
Siku yoyote unajua nyinyi ndio mnafaa mseme juu mimi sasa niko kwa nini ya wenyewe, rules za wenyewe nafanya vile naambiwa. Ndio utasema.
Isipokuwa ni mimi nimeshughulika hiyo story yote, ungetuleta kwa hii shamba.
Eh, penye imefika na ningekuja.
Yeah?
Eh, penye
Au penye imefika, so wewe hukuwa na intention ya kurudisha?
Hakuwa na intention. Mimi si kale kamama, mimi ni kile kijimama. Siwezi wachilia hivyo. Tutasonga mpaka tumalize.
Unajua hata huyo mama fake Rashid huyo mlitafuta na tutafuta, tulipotea document zake. Unajua hivyo? My people, karibu sana. You're watching Yuzzy Comedian Show and of course my name is Yuzzy. Tumekuwa hapo hivyo na our previous post with Aminah, but Mama Rashid ni nani? Habahatishi, hachelewi, amefika on time. Vipi mama?
Vuguvugu.
Kwa vuguvugu. Hey, inaitwa aje? Nitamdhiria ama inaitwa nini? Ni hiyo ni yako, sio? Kwa fiti lakini si moto si baridi.
Si moto na si baridi hapo katikati.
Aminah, karibu tena.
Asante.
Uko chonjo?
Eh.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mama Rashid, first of all nikupigia simu nikakupatia story ya Aminah na tumefurahia hata vile amekuja. Unaona hata tumeshughulika kila kitu yote vile tu tulipanga, so tukasema pia it's the best thing ukuje uone shamba ya vile inatoshana yenye ilikuwa imebakia ya hawa, na pia nyumba tuende tuwaonyeshe pia wale waione uione. So the issue was either sijui Aminah alikuwa anataka nini juu mamake amekuwa pushed kwa kotini. Nimekuja kunote guys, nimekuja kunotice kulikuwa na vitu zingine zilikuwa zinaendelea. That is why tumejaribu kufuatilia hiyo kesi tukaona it's more not favoring on our side because 90% si vitu zetu, ni vitu zingine sijui za familia, something like that. That is why tujafuata huko sana. I think hizo vitu ndizo zinaendelea paka kwa Aminah. We don't know. But Aminah, let me ask you something. There's something you have told me tukua pale, tukua tumekaa chini huko and ningependa mwambie Mama Rashid akisikia na masikio yake about the shamba and everything.
Mi naweza taka kukuambia kama ni mashamba mnataka na hiyo nyumba muibomoe, sina shida. Nakuwa nimeitikia kila kitu.
Mbona hukuitikia kitambo? Tena unasema kaa ni shamba tunataka. Si ni ya Rashid, si ni pesa ya Rashid hiyo.
Yes.
Si kaa shamba tunataka, si yenyu.
Ni sawa.
Ni pesa ya mtoto wangu hiyo.
Nimeitikia mama.
Eh. So usione unanifanyia favor. Hiyo ni haki yangu, ni haki ya mtoto wangu.
Ichukue. Mi naomba tu ichukue.
Mbona hukukubali hivyo kitambo?
Sijui, sijui mi nilikuwa nimeonyeshwa wazazi wengine, sasa ningeitikia aje.
Na sahi
Sasa juu nishajua ukweli, sasa uichukue tu, sina ubaya.
mtoto wangu ako wapi? Shamba nimejua ni nyumba ndio nataka na mtoto wangu.
Mtoto pia mi ni vile niko ndani ningekuwa nimeshamtafuta.
Atakuja kuoneaje na yeye mwenyewe sasa mshammaliza.
Mi nasema nikaa ningekuwa nje ya police station ningeshaanza kumtafuta. But sasa niko huku ndani, naomba tu nitolewe ndio tumtafute.
Kama huku mtafuta saa zile ulikuwa nje na ulikuwa unamkosa, ulikuwa unazurura na wanaume wengine, sasa ndio ukitoka utamtafuta.
Sasa nitamtafuta.
Sina uhakika na wewe. Sina uhakika na wewe.
Niamini tu.
Sikuamini hata mama yako ndio huyo sasa. Sikuamini hata. Sikuamini hata kidogo. Yaani shamba na mlinunua mahali pazuri, hata shamba yangu haiko hivi. Hadi naona makondoo zimetembea. Wa manywele umeziona?
Makondoo ziko hapo kwa video kama umeziona, ziko mingi. Na hata zile haziko mbali, ziko pale, kuna kondoo.
Na mimi hata kuku peke yake Rashid hajaninunulia.
Kondoo ni zenyu ama ni za jirani zimetembea kula huku kwenyu?
Ni zetu zote na ng'ombe hadi mzajiona huko.
Ehe. Na huyo watchman nyinyi mlikuwa kama ina pesa atia. Nyinyi mlikuwa mmemtafuta.
Watakosa pesa na walidandia Rashid kitambo. Hiyo miaka si kidogo.
Mtu akichukua tu pesa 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 pesa, wana invest kwa wapi?
Na pesa ya garage kuna pesa uliletewa hata moja?
We, kuna garage?
Mwambie ukweli. Nakwambia mimi ndio solution hapa. Ongea na Mama Rashid, si amefika? Mwambie ukweli, mwambie kila kitu.
Kuanga na garage alikuanga nayo. Na ilikuanga na vitu saa but alikuwa ameandika mtu. Kuna mtu alikuwa anaimanage.
Ongea na nguvu. Mbona saa hii uongei na nguvu?
Juu hadi niko njaa sijakula kitu.
Umejitakia mwenyewe. Siku ile ulikuwa unashiba, mi pia nilikuanga njaa. Siku ile ulikuwa unashiba, pesa ya mtoto wangu hata mimi nilikuwa njaa. Ongea haraka.
Sasa ndio nasema sahi naomba tu nitolewe. Vitu zake zote nitakuonyesha kwenye ziko.
Number 1, shamba.
Shamba ndio nishakuonyesha.
Hakuna ingine mahali.
Hakuna.
Number 2, nyumba. Number 3, garage. Hakuna biashara ingine mahali. Hauna saloon wewe?
Hiyo yenye niko nayo ni yangu nimejiwekea.
Utajuaje? Na pesa ulikuwa unatumiwa.
Hiyo ni pesa yangu. Juu pia hiyo nilikuwa before hadi nijuane na yeye nilikuwa nayo.
Huyu msichana huyu. Unaona venye saa hii anajifanya mpole.
Salon za
Unakumbuka venye alituvuruga? Nilikwambia hizi pembe zako utakata. Nilikwambia utazikata.
Sasa naitikia kila kitu kenye unasema.
Unaitikia. Afadhali uitikie. Bila kuitikia unaenda. Kanasonga.
Hebu mwambie ukweli kila kitu, investment mlifanya, shamba mlifanya.
Sema.
Eh? Unajua Mama Rashid, mimi I never expected utanipatia permit, ndio maana nimekuja na polisi hawa wawili juu aliniambia hawezi toka hivyo. Na uliona hakusahau kitanda yake. Kitanda nayo iko. Actually hizi documents nimempatia, hizi document tulienda survey huko Thika Road, kwenda kwa Ministry of Lands tukashughulika hizo story zote. Kutoka hapo tukaenda Kiambu kwa DCI, after Kiambu ndo tumekuja hapa. Na ndio maana nimekupigia simu the moment tume make sure tumepata shamba, but hatuna title deed, hatujui kwenye iko. As in we know nothing about any title deed ama anything. Hakuna kitu tunaelewa ama anything.
Hiyo lazima mama yake ndiye anajua sasa.
Mamake amekuwa pushed kotini, so tulikuwa na
Wacha wasonge, wacha walipie. Yuzi wacha wasonge, wacha walipie. Imehangaika sana. Wacha wasonge. Hata wewe usipotupeleka na mtaratara venye nataka na kuacha hapo unafuata mama yako huko. Uzalie huko huko.
Mimi nitakuonyesha kitu yenye nataka.
na uko na mimba ya ukweli.
Eh.
Juu last time tulimwambia alete makojo tupime, hajaleta. Alienda akarudi na maji ya kukunywa.
Unajifanya una mimba ndio uachiliwe.
Sio tunajifanya, ni ukweli.
Ulijipimia wapi?
Sasa before nikuje huku nilikuwa nayo.
Si tulikwambia tupime mimba live on camera akatuletea maji.
Ni vile sikuwa na mkojo.
Ha?
Sikuwa na mkojo, mimi sikunywangi maji.
Huko na makojo sasa ukaenda ukachota maji kwa tabu tuletee uji huko na mkojo.
Ukweli uko wapi?
Mimi nilikuwa najaribu nione maji ndio nisikie kama nitaenda choo but sikuwa.
Oh, ukunywe. Then
Nione kama mkojo itatoka na hadi kutoka.
unajua utaendelea kuvaa hizi gumboot, Aminah.
Na mimi sitaki.
Kwani ujihurumie?
Uendelee kuvaa hizo gumboot, uendelee kukaa huko, uendelee kukula ile supu ya marondo yenye unachukia.
Marodo joint. Eh?
Lang'ata kasonge kakisonga na huko sikuji.
Nisamehe tu kama nimekukosea.
Kila kitu tuonyeshe, kila kitu.
Nimebakisha tu kuonesha gana.
Lakini unajua ukitoka hapa unarudi ndani ka. Mambo ya nyumba unatuonyesha kesho, imefika jioni.
Uko ready kurudi kunini kufanya kila kitu?
Atatoroka huyu. Akisema ati arudishwe kwa nyumba, ati ndio kesho ati tuende
Hawezi toroka.
Sasa
tumuendee sijui tumchukue, hatutampata huyu.
tuende naye kwako basi.
So afadhali arudishwe station. Unaweza ndunga kisu wewe. Arudi kama nimelala.
Sasa basi
Arudishwe station akae hapo tumtoe tena akatuonyeshe nyumba.
Ati nini unasema?
Banduki hapa.
mimi nasema basi tuende kwake anipikie alafu niende send.
Ha? Mimi nikupikie. Nikikupikia najua mtoto wangu anapikiwa wapi.
Basi utanipea tishu.
Najua na
Unahitaji tissue.
Wa?
Tissue.
Apita. Tishu ya kazi gani? Ukule. Unataka kujinyonga na tishu? Tishu ni ya nini?
Mnacheka tu na mimi niko
Eh? Unataka tissue?
Tishu ni ya nini?
mimi mnacheka tena na hadi mnihurumii.
Tumia kopo. Itisha kopo huko uende na maji.
Nipe basi tishu piece 5.
Itisha polisi kopo.
Enda utafute polisi wakupatie kopo na maji, utumie maji. Tishu utatumia siku ile utatoka uende kwenyu.
Basi mimi nataka
Sasa wewe nakunulia tishu, mimi najua Rashid mali huko anatumia nini?
basi hizo pepa za tishu.
Unataka tissue? Aminah wewe ni joka. Unataka tissue?
Hapo ndio umefika. Unanifurahisha.
Ambiwa
Hapo ndio umefika.
Unataka tissue?
Nyinyi mnacheka.
Eh? Hapa unataka tu tissue ama anataka ni gani?
Mimba imekuonyesha tishu.
Eh? Ni cravings ama ni mtoto?
Mimba imekuonyesha tishu.
Shika hizo document afisa. Shika, nikusai tu alafu tuone vile iko. Shika. Thank you. Aminah, just speak the truth. Ndio ukweli list. Hiyo ndio the only option remaining, na? Ongea tu ukweli. Mimi najua na kufeel because I'm also a human being. But kenye Mama Rashid namwambia it is not hard enough. It is high time you be yourself. Speak the truth. Speak it out. Story ishe. Sasa ukikaa kila ukikuja hapa kama sasa mimba tulikwambia tupime. Sasa sijui tukufinye, unasema una makojo ukatuletea maji. Maji ya kukunywa, maji surely.
Nimesha kuexplainia vile ilikuwa. Mimi sikuwa na mkojo.
Uko na mkojo, mbona ile siku ulikuwa unasema itapatikana ama juu ulikuwa umesikia unatolewa?
Na si eti nilikuwa nimekunywa maji na unaona mtu anakunywanga maji once.
Eh?
Mtu anakunywanga maji once ama twice. Hufai kuitikishwa kunywa maji mara mingi.
Sasa unataka aje na Mama Rashid ndio shamba mnapatia ama hampatii?
Mimi nampatia yote.
Eh? Ndio.
Yote hadi ile yetu ya home.
Makofi kwako. Ukinivuruta vuruta hivi, ukiniambia sijui utanifanyia, sijui utanifanyia. Ulijua utafika hapo? Ha?
Ah.
Si mdomo, matendo ninatenda. Venye leo umetenda, nataka tena utende tena, utupeleke kwa nyumba, utupeleke kwa kazi zenye ulifunguliwa na Rashid.
Sawa.
Sasa nimesema ni nani?
Lakini ujue nyumba yenu inaangusha.
Hiyo ni yangu.
Ha?
Hiyo ni yangu. Hadi sasa ina stock, haina, iko tu na nini? Vitu za plastic.
Nani alikuwa anakusaidia? Mwenye alikuwa anakusaidia kwa kazi ama kwa wapi?
Sijui sasa naona sijui venye sasa kunaenda, maybe washanibia vitu zote.
Eh?
Maybe tu ni confirm nikishatoka leo.
Ukonfirm nini?
Kaa vitu zangu ziko.
Hao marafiki zako ulikuwa unakula nao pesa, wenye ulikuwa unashinda saluni na wewe, kwani ni waizi tena?
Unajua niliendanga huko kuangalia naona ni viti za plastic na zilikuwa vitu za zingine expensive.
Hivyo ndio inaitangwa kukula haramu ni mbaya. Unasikia? Kukula haramu ni mbaya. Ungekaa polepole Rashid amalize miaka yake huko, ukuje nyumbani uchukuliwe vizuri, mwende mkae. Lakini mlimdandia we na mama yenyu juu mlikuwa na tamaa. Tamaa ya kukula jasho ya mtoto wa wenyewe yenye si yenyu. Sasa mnalipia one by one. One by one.
Na hiyo shamba she was saying hiyo shamba sijui hiyo babu penye kumejengwa. Amesema umesema hiyo ndio vitu zake ama umesema nini?
Nini hiyo?
Hapo penye pamejengwa.
Hizo ndio zetu, lakini nyumba si yetu. Hiyo yenye imejengwa, hizo vitu zile zimetumiwa kujengwa ndio si zetu.
Lakini shamba ni yenu.
Shamba ni yetu. Hii ndio si yetu.
Sasa mnataka aje kuuza shamba ya familia?
Hizo vitu zimetumiwa ndio za pesa yenye mlipatiwa na Rashid.
Eh.
Shamba si Rashid alinunua.
Hiyo ni yetu from kitambo.
Na hii tumekanyanga.
Hii sasa hii ni yenye Rashid alitubaia.
Title deed nitafutiwe nipatiwe.
Ni sawa.
Mlikuwa mshachukua title deed ama bado?
Maybe uniulize mamangu ndiye alikuwa na hizo stuff.
Hmm?
Mamangu ndiye alikuwa na hizo vitu.
Tutahakikishaje kama maybe umetafuta tu kishamba tu ukatuleta ama tutajuaje ni ukweli hapa ni kweli? Who can we access?
Pia ni tu mamangu.
Hmm? Na hii kama wewe mwenyewe unajua hapa, who else?
Mamangu na
Maybe umetafuta shamba tu karibu tu hapa utulete kwa shamba.
Yule rafiki yako mwenye anashindaga police station ajui.
Yule ha?
anajua. Angela anajua.
Angela anajua.
Mm.
Kwa hivyo hakuna kitu wajui.
Kwa hivyo mshakuja naye hadi huku.
Hayo. Nimuonesha, ni kumwambia tu na kumuonesha kwa simu. Hajai kuja.
Eh?
Hajawahi kuja, namuoneshanga kwa simu.
Mhm.
Mm.
Na nini ingine anajua?
Hajui kitu ingine.
Hmm?
Hajui kitu ingine.
Hakuna kitu kingine najua yote ya huku kwenyu. Na mlikuwa na deal ya kumjengea atoke single. Kulienda aje? Bado ako single?
Eh, sasa ako single. Eh. Kitu tuko na mpango ya kumjengea.
Watamjengea nini na sasa walikula pesa wamemaliza. Rashid pia amewatoroka. Mumemu overload. Mara wale wazazi fake, mara nyinyi, mara rafiki yenyu ndiye amewahepa. Ama mulimuua?
Mimi siwezi muua.
Ha?
Siwezi.
Wewe na rafiki yako ni deal gani mko nayo? That is what I want to know.
Hatuna dini yoyote.
Eh?
Hatuna.
Uko sure? Aminah. Siongee tu ukweli, story ishe.
Hii hakuna dini yenye tuko nayo na yeye. Wana isikudanganya.
Mbona anashinda akikufuata kwa police station kila wakati, kila saa?
Najua mtoto wangu ananihitaji.
Mtoto wako anakuhitaji. Wangu anihitaji. Msichana, mtoto wangu anihitaji.
Anakuhitaji.
Usinitajie mtoto hapa. Usijaribu kunitajia mtoto hapa. Ukinitajia mtoto nakumbuka wangu mwenye sijui mlimpoteza mkampeleka wapi. Usinitajie kabisa. Nitajie vitu venye siku, tuambie ni lini unatupeleka.
Siku yoyote najua nyinyi ndio mnafaa mseme juu mimi sasa niko kwa nini ya wenyewe, rules za wenyewe nafanya vile naambiwa. Ndio utasema.
Isipokuwa ni mimi nimeshughulika hiyo story yote, ungetuleta kwa hii shamba.
Eh, penye imefika na ningekuja.
Yeah?
Eh, penye
Au penye imefika, so wewe uko na intention ya kurudisha?
Mimi si kale kama mama, mimi ni kile kijimama. Siwezi wachilia hivyo. Tutasonga mpaka tumalize.
Unajua hata huyo mama fake Rashid huyo mlitafuta na tutafuta, tulipotea document zake. Unajua hivyo? Unajua hivyo?
Ah.
Unajua tulipotea na document zake, the most important document zake.
Mbona?
Eh?
Mbona?
Ati mbona?
Nauliza tu.
Rashid ndiye alinunua hiyo shamba. Pesa ya mtoto wangu na akajisifu venye alikuwa anatumiwa pesa eh.
Sign is signed me.
Niliweka sign. Ni yangu, ni mtoto wangu, nilimjua kitambo. Eh? Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mshajua wazazi kitambo, mkajua venye mtapika story. Juu mlijua mkifika mahali niko na mumemkula sitakubali. Lakini kila kitu kina mwisho. Ni mwisho. Imefika mwisho. Vitu zangu zirudi. Vitu za mtoto wangu zirudi. Alafu arudi nyumbani.
Tutatafuta.
Hizo mawe zenyu aende ajenge ushago, ajenge nyumba yake. Lakini sidhani kama kukubali kwangu mimi. Juu kama unaweza fanya hizo vituko zote, si utaniua?
Siwezi.
Ah.
Siwezi.
Unataka kumuua?
Ah, siwezi.
Eh?
Ah.
Utamdunga kisu?
Siwezi. Sitaki kukaa huku na huku kwani.
Lazima utarudi station, hujapatiwa nafasi ya kulala. Station ndio unarudishwa.
Kwani nashindwa, kwani huyu mama hana huruma?
Ndio simwambie hadi leo niende tu kwake.
Eh? Uende kwake ukamdunga na kisu?
Sasa utani
Wacha. Siblings wa Rashid watasema huyu ni nani? Utapigwa huko. Watakutandika.
Basi niletee nyumba.
Tafadhali hata usikanyange huko, rudi tu, rudi police station.
Police station kuna amani, alafu kuna kazi mzuri, unachunga mbuzi, ng'ombe, unageta? Huko kuna kazi mzuri pia energy, eh? Alafu tena mtu ako na mimba hutaka kufanya zoezi sana. Si kama unanipata?
Ndio siku ya kuzaa uzae vizuri.
Eh, na usikuwe na complication.
Unasema uko na mimba.
Si umesema uko na mimba?
Ni ya nani?
Rashid.
Hata hujui. Hata ajui mwenyewe.
Juzi ukatuambia hujui kama ni ya Jose ama ni ya Rashid, sasa ni ya Rashid. Hebu be realistic. Juu wewe ndio unajua. Unajua mama mzazi ndio unajua baba mtoto ni nani.
Niwaambie muongojee mtoto azaliwe. Ndio tujue, tuongojee mtoto azaliwe.
Na hiyo
Sasa ni shida yako na mtoto wako.
Sisi hata hatuna shida. We want to confirm if you are truly pregnant, like serious, because juzi tulipikuwa tupime mimba live on camera ukatuletea maji. You expected us to air on YouTube maji. To buy kila kitu tukuje hapa test kit tuweke maji. Ukijuanga ni maji. Ulichanganya nini ikanuka?
Kwa sungura huko.
Ati nini? Ati ukafanya nini?
Kwa sungura. Sijawahi cheka. Leo umenichekesha.
Ati ulichanganya Kwa sungura ndio ulichanganya?
Kwa sungura.
Eh, makojo yake.
Macho sasa sungura Aminah jamani.
Kuna juu hiyo makojo ya sungura inakuanga expensive, inauzangwa. Kuna penye inaekangwa. Sasa nikaenda nikachota nikaongezea.
So ulichota makojo ya kuuzwa ya polisi. Aminah, unajua unakaa comedian. Sijui shida yako ni nini. Badala tulete makojo yako tupime mimba. Simple, ama ni kitu mbaya kuitishwa?
Vitu kwa Rashid amenionyesha. Vitu kwa Rashid amenionyesha. Nimejionea.
Hey Rashid, kama unaona hizi video, wacha ujinga, rudi nyumbani. We are tired of you, kila saa unatafutwa, maybe you are somewhere seated there. Na kama huoni
Rudi nyumbani ukuje unisaidie kubomoa hiyo nyumba yenye ulijenga huko, uende ukajenge kwako. Rudi. Tunakungojea.
Hata Simba ushinde hapa. Eh?
Mwambie arudi akuje tuishi na yeye.
Nimwambie, mwambie.
Ukuje.
Eh? Sasa ulisema umtaki, unataka tu pesa yake.
Sasa namtaka.
Mimi ndio sikutaki. Simtaki huyo msichana, usikie mahali huko, simtaki. Alisema anataka pesa yako, sasa hii ameteseka anakutaka. Rudi nyumbani tukabomoe nyumba.
Ukuje tu home tuishi pamoja.
Wewe na mama mko same tu.
Arudi tu muishi pamoja. Sisi huko anamtaka. You know, haki ya Aminah jamani.
Ni mateso.
Ni mateso.
Mateso. Mateso. Na mimi niliteseka kiasi gani? Mimi nimeteseka kiasi gani akili?
Pole.
Simwambie hata
Pole si dawa, dawa ni unionyeshe vitu zote hizo zenye umenitajia.
Nimesema nitakuonyesha kila kitu.
Nitakuona na hii macho hii. Na ujue venye utapata hiyo title deed ya mamako hiyo.
Namuonyesha. Sawa.
Tutaenda kwa hiyo nyumba utafute uipate.
Nikishatoka leo nitaenda hivyo nikinini.
Unarudi ndani.
Ukishatoka leo, kwani unakuwa na mpango ya kutoka? Unajua alikuwa na attempt ya kupotea.
Unarudi ndani, tunaendelea na safari kesho.
Sisi hatuchoki because hatubahatishi. Wakisema tukuje asubuhi ni sawa. Wakisema tukuletee kachai ni sawa. Lakini hatubahatishi.
Nimesema msiniletee vitu kaa hizo.
Unataka tissue?
Na sabuni.
Kwani huyu anakula tishu huyu?
Eh?
Anakula tishu.
Na sabuni.
Ati?
Na sabuni.
Unataka tissue na sabuni?
Rafiki yako kwani akuletei? Si yeye ndiye anakujanga kukuvisit. Mimi siwezi kuja huko juu ya tishu na sabuni, na kuja huko unipeleke garage na kwa nyumba.
Ni sawa.
Tissue na sabuni beshte yako akuletee?
Anatanga tu manguo na sahau kumwambia nilete tishu.
Unamaanisha nini?
Sina sahau kumwambia niletee tishu juu nikimuona nafurahianga.
Sasa nikuulize, juu nakuletea tissue ama something like that na nakuletea nguo, unaogeanga wapi? Si uniambia mnaoga kwa hall? Mnaoga wote pamoja?
Kwa kiwanja.
Hiyo kama yare kirumu hivyo. Ama kunaendanga aje?
Kwa kiwanja kimoja tu kimekavwa juu na huku makando.
So mtu hawezi wachungulia. Alafu mnaenda wa mama wote.
Ulikuwa unataka kukuja?
Nilikuwa unaniuliza swali nakaa aje? Nauliza swali, hakuna mtu anawachungulia. So when are we ready for the documents ama kila kitu? Ndio usiendelee kukaa hapa.
Siku yoyote tu mtakuja, mnitoe twende. Nitaonesha.
Ama tuendee mamako.
Ndio nikimuonanga.
Unajua utakuwa pushed. Unajua amesema ameambiwa akikaa wiki nyingine moja ananyolewa nywele. Alisema ati watu wakao wakinyolewa watu wanakuwa mwenda wazimu. Ama ulisema nini?
Kabla hujakuwa mwenda wazimu tupeleke huko kwa garage na hiyo nini?
Shosho yangu ndiye alisema.
Na hiyo nyumba. Kabla hujaruka hujakuwa mwenda.
Maybe ni kesho. So ni kesho maybe nitakuwa wazimu.
Sawa, ndakuja kesho.
Kesho nitakuwa wazimu, si tuende leo.
Ndakuja kesho. Ndakuja kesho. Hautanyolewa, ndasema usinyolewe.
Are you good?
Mwambie rafiki yako akuletee tissue paper. Ukule.
Ama makaratasi hadi hizo ziko tu sawa.
Hebu amka. Simama. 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 Usisahau kitanda. Hii ni ya maana sana. Simama. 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 Njoo. Yes. Nataka uwekwe pingu tuende basi ukatuonyeshe kile nataka kutuonyesha.
Kwa sawa?
Hey, mpaka leo nimeitwa mam wa manywele.
Ha?
Nimeitwa mam. Wonders shall Mam.
Umeitwa mam?
Mam.
Nitoe.
Ah, ah. Unarudi ndani? Ha? Ukirudi ndani nakuja kesho, sitachoka. Ndaenda kazi zangu, nijipatie nafasi, nikuje kesho unipeleke kwa hizo kazi ndio nifikirie kama nakutoa ama utaendelea kukaa.
Sawa, kesho ukikuja nilete tishu.
Huyu mtoto kichwa yake ni mzuri. We ni kama sasa hiyo kichwa iliruka kitambo. Kabla
Usipotee bwana. Kaa hapo. Hebu wekwa pingu. Hii mambo ya kushinda hapa tukifuatana ndo situtaki. Guys, huh? Well, Mama Rashid, eh?
Umempeana?
Eh? Eh, ako sawa, hawezi potea, hawezi potea. Hawezi potea. Hiyo ndio the good thing. Mama Rashid, eh? Huyu mtoto ameteseka ya kutosha ama anaendelea kukaa hapa?
Ni atuonyeshe vitu na nipate title deed hapa. Na nikipata title deed hapa najua venye nitafanya kwa Athi House.
Ati kwa wapi?
Athi House.
Aha. Aha. What else is needed?
Nataka nipeleke hiyo garage, nione mwenye wameandika huko. Nataka hizo vitu zote nizichukue nihamishe garage. Nyumba niweke chini, chukue mawe nipeleke nyumbani, Rashid akajenge huko. Ile siku atakuja tu akajenge huko. Ama Mungu anifanikishe nikuwe na pesa, atapata nimejenga.
Na nikuulize, kuna swali ningependa kukuuliza although nakaanga tu kukuuliza inapotea. About Rashid. Na si kwa ubaya, lakini kuna kitu maybe inaweza kuwa ime happen mpaka Rashid sasa hataki kukuona wewe kama mzazi.
Ushaniuliza hiyo maswali mara nyingi sana. Kwa mfano ikiwa ni wewe nilikuuliza hivyo na umeenda na mimi ndo nimekupangia kila kitu kwa uzuri, haukuji nyumbani, hautumi chochote. Rashid namjua, guiltness ndo inamkula.
Rashid.
Yes, saa hii ni guiltness sababu angekuwa amerudi. Guiltness inamkula. Sababu yeye mwenyewe anajua ile status alituacha.
Bila chochote.
Anajua. Ndio tumpangie safari tulibaki hivyo. Mali alipo akumbuke tu. Afunguke akili. Venye promises zenye tuli make na yeye alivunja, ndio sababu anashindwa kukuja. Hakuna kukosana tulikosana na yeye. Utakosanaje na mtoto wako hiyo kiwango? Alafu venye hao walimharibu akili pia kwa maneno na mambo zao, ndio ingine pia inachangia. Wewe uoni alichanganywa mpaka na mama mwingine mwenye alichukua kama mamake. Mpaka ndiye amnunulie shamba. Unafikiria ni mangapi alikuwa amemharibu nayo kwa maneno na nini na nini? Na saa hii yeye mwenyewe hayuko kwa hiyo shamba, hayuko kwa hiyo nyumba, hayuko kwa kina Aminah. Ame lose kila kitu, ame lose hope. Hata tumtafute tu. Hiyo inaweza mpatia depression na aende afanye kitu mbaya hata.
Hebu muongeleshe, maybe at happen kuona the video, ama maybe akikuja atakuja ku watch the video, ama maybe ana watch hatujui. Hebu muongeleshe.
Hii message ni yako Rashid.
Kama your son.
Nakuambia hivi. Miaka 5 ulikaa haukutusaidia, nimekusamehea. Rudi nyumbani. Lakini vitu sisamehei, mali zilienda nafuatilia mpaka nizipate. Na kungojea kwa sababu hiyo nyumba nitaangusha na hiyo mawe uende ukajenge nyumbani. Rudi nyumbani tuone, tukuone tu uko uhai. Wacha kututesa zaidi ya hapo. Tunakungoja.
Ama apige simu ama communicate.
Ama upige simu kama ulienda nje, ulirudi nje labda kutafuta tena, piga simu tusikie tu sauti yako tujue uko mahali fulani. Ndaridhika. Lakini hii nashughulika na kuhakikishia siachi mpaka nione nimefika mahali jasho yako ilifika. Zingine zitapotelea, lakini zile ninaona na macho yangu zote utazipata kwa mkono yangu.
Mimi sina la ziada ila kusema that shukran, and we believe all is going to be fine. Nataka nifikie wale wako huko, tuende pamoja turudi paka police station because vitu ni mingi. Nawapenda sana my people. Subscribe hapo hivyo, like the video, share to your people because you guys are the best.
Till next time guys, I love you all. See ya.